Chukulie mambo hivyo.
Au useme sio rahisi hivyo, wakati kwa Fei Toto tuliambiwa kuna timu ilikuja ikaahidi mshahara milioni sijui 10 na ngapi, kaahidiwa gari, ikapigishwa shoti, ubaya ubwela.
Ubaya ubwela.
Watu wakakimbizana hapa, kweli Fei Toto kaondoka.
Ubaya ubwela. Unajua sisi wanayanga tulianza kulia kwa Morrison hivi hivi, kachukua hela kaendia hotelini tena, mpaka tulitoka kwenye vyombo vya habari, bwana kuna tajiri kampa hela mchezaji wetu.
Kama masiara. Sio mchoka, alisema mwenyewe nilipewa dola 10,000, 5,000 ya dola 5,000 yangu, dola 5,000 sijui kwa ya nani sijui.
Na sisi umeona.
Alikutana na tajiri.
Kwa hiyo wakati na sisi tulikuwa tunalalamika na kulia, kwa hiyo ubaya ubwela umeenda kuwarudia sasa, yani ubaya sasa umerudi. Imekuja kwa Faisal Salum, Fei Toto, namna ambavyo alikimbia kambini tulilalamika sana. Lakini soka letu lishaonekana sasa hivi busara ina nguvu kuliko sheria. Kwa hiyo hata kwa Kibu Dennis, mimi ni mtu ambaye siamini kabisa kama Kibu Dennis kule kaenda kwenye trial. Kwa sababu gani?
Wewe unaamini siasa?
Kwa sababu gani? Kama kweli umepata timu, ile timu inamtaka mchezaji, huwa wanatuma email kwenye club kwamba bwana tunamwomba Ponye.
Inawezekana ofa imekuja direct kwa mchezaji.
Okay, imekuja direct kwa mchezaji. We mchezaji, management lazima uambie timu. Sidhani kama Simba watakuwa na akili za kijinga kiasi hicho waache kumsupport mchezaji ambaye anaenda kucheza Ulaya na wao wataingiza faida alafu wafanye mambo mengine. Kwa hiyo inachotokea hapo, Kibu kapelekwa tu honeymoon kwamba bwana wewe nenda ukatulie kule.
Umegusa kwenye eneo la ofa Yazid jana hapa katuambia kwamba ofa zinavyokuja kuna nyingine zilikuwa zinakuja kwa mchezaji direct, nyingine zilikuwa zinakuja kwake. Sawa, na kuna nyingine ambazo zilikuwa zinaenda klabuni huko nyuma na klabu ilikuwa inachomoa. Sawa. Kwa hiyo kuna zile mchezaji ambazo zilikuwa zinakuja, kuna ambazo zilikuwa zinaenda. Na bahati mbaya ndio hivyo, Kibu anayazidi huku, huku kuna Carlos Mastermind, huku kuna wengine pia wanajitaji. Kwa hiyo inawezekana alikuwa na miruzi mingi. Kwa hiyo inawezekana this time around hii iliyokuja ndio maana hajataka kumsikiliza Carlos, hajataka yule Yazidi Alpha yule ambaye ni mwanasheria pia. Ndio hajamwambia kabisa. Kapotea. Kwa hiyo inawezekana ofa imekuja kwake direct, kaona this one is better. Ngoja.
Kibu bana Prince Dube na
Kumbe mnamtamani.
bana Prince Dube na Jumanne Baleke, namna ambavyo tumewasajili, tumekuja kuongeza kitu ambacho ni uzoefu katika safu ya ushambuliaji, uzoefu katika ligi yetu, lakini kuongeza uzoefu katika ligi ya mabingwa, kwa sababu miaka iliyopita hapa nyuma tulikuwa tunaenda kucheza mechi kubwa, lakini hatuna kiongozi mzuri. Namna ambavyo Yanga amecheza jana, namna ambavyo Prince Dube amefunga katika engo ngumu sana, mguu wake wa kushoto kipa akaienda alikuwa tu anaitazama, unaangalia ni mchezaji wa daraja la juu zaidi. Kwa hiyo Yanga tulikuwa tunakosa tu kama wale. Umeona bado Clement Mzize tunampika, ni mchezaji ambaye anakosa nafasi nyingi sana za wazi. Kwa hiyo kuna mechi ambazo unahitaji kupata nafasi na kuitumia vizuri, then uweze kujilinda na kwenda katika hatua nyingine. Kwa hiyo Baleke alifunga game ambazo imepita dhidi ya Wajerumani 2-1, lakini jana umeona Prince Dube kuingia kipindi cha pili, assist ya Stephane Aziz Ki na ameenda kuweka kambani. Kwa hiyo kwetu sisi mashabiki wa Yanga tunatembea tena kifua mbele tukiamini kwamba ile ladha ambayo tulikuwa tunahitaji kwenye kushangilia, na sasa hivi tayari tuna ile style mpya ambayo rais wa Yanga amempa yes, Prince Dube kwamba sasa hivi tutakuwa tunashangilia hivi.
Nasikia maelekezo ya rais.
Kwa hiyo tutegemee itakuwa ni style ya kila Mtanzania ambaye anapenda mpira mzuri na anapenda kushangilia magoli. Kwa hiyo so far timu yetu imesajili vizuri na inacheza vizuri, japo kuna nafasi nyingine ambazo tunahitaji kuendelea kuimprove kidogo kidogo. Ndio maana umeona mwalimu anafanya sub zote, yani kipindi cha kwanza kikosi kilichocheza umeona
Na of course Gamondi aliahidi kwamba hii game atafanya mabadiliko ya.
kila mchezaji atacheza. Kwa hiyo sasa hivi ni question na maulizo kwa kila mchezaji wa Yanga, unapopewa nafasi utatoa kitu gani? Kwa sababu waliokuwepo benchi ni wazuri zaidi. Kwa hiyo kama utapewa nafasi alafu hautaitumia vizuri, basi ujue nafasi yako itakuwa imekwisha. Kwa hiyo kwangu mimi naipongeza sana uongozi wangu, lakini tutegemee mazuri kwa Mwanamfalme, lakini tutegemee mazuri kwa Jumanne Baleke.
Yes.